Kwa majina naitwa Joshua Goodluck Nanyaro, ninaishi Kitunda Relini. Ni mfanyabiashara, nafanya biashara ya jumla na rejareja ya vyakula.
Kwa nini labda umeamua kuja kujiunga na kikundi hiki cha Fata Vikoba?
Sababu kubwa za kujiunga na Fata Group Vikoba ni moja, nilihitaji zaidi kupata elimu zaidi na namna ya kuwekeza kwa ajili ya kufanya, nikapenda nifanye kazi na taasisi ambayo inaweza ikanirahisishia pale ambapo nakuwa na mahitaji ya kuendeleza biashara yangu.
Kwa majina yangu naitwa Tomaida Mdoe, ni mkazi wa Mbezi Beach, Dar es Salaam. Taarifa za kikundi hichi kwa mara ya kwanza nilizipata kwa jirani yangu dada Jane. Yeye ndo aliniambia mambo mazuri ya hichi kikundi. Kwa hiyo nami nilivutiwa na hizo taarifa, na sio kuniambia tu, vile vile niliona hata mafanikio ambayo anayapata huyu dada kupitia hichi kikundi. Kwa hiyo basi nami nikasema na sina budi kujiunga. Kwa hiyo nami nimeona nijiunge kwa sababu nimeona ni kikundi kizuri ambacho kina maendeleo mazuri tu makubwa. Kwa hiyo nami kwa sababu nashawishika kuwa na maendeleo zaidi ya hapa nilipo, basi nimeona nijiunge ili kinisaidie katika maisha yangu pamoja na familia yangu.
Naitwa Dickson Crispin Haule.
Mpaka wa 12. Nasoma ukurasa wa 7 mpaka wa 12.
Mimi ni mtumishi wa serikali, nafanya kazi viwanja vya ndege, mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania, na nimekuwepo pale katika kiwanja cha kimataifa cha Julius Nyerere kama miaka 10 hivi.
Uelewe, uelewe umeze. Leo nauliza maswali.
Sauti.
Ila pia mimi
Kuwa mwaminifu. Chukua karatasi yako moja, peni yako moja na simu yako moja.
nilijiunga na taasisi ya vikoba ya Fata Group
Maji yako ya kutosha. Usije ukachukua peni ya mwenzio wala pengine ukakusanya mezani.
mwaka 2020. Kwa sasa hivi nina miaka zaidi ya 3 katika Fata Group na niko katika kikundi cha Pofo, Fata Pofo, na kwa kweli nimepata manufaa makubwa kwa kipindi chote ambacho nimekuwa kwenye taasisi hiyo ya vikoba.
Waombee. Naona tuko hapa tena kwa ajili ya kukusanya, tuko vizuri. Kwa hiyo tuwapeane mapema. Ili watu watakapoendelea kuja kuta vitu vimepungua, sawa eh?
Sasa hivi ninafanya biashara ya stationery, pia nafanya biashara ya kuuza lubricants kwa maana ya vilainishi vya magari. Pia sasa hivi nafanya biashara ya kununua na kuuza magari. Kwa hiyo katika sehemu kubwa ya mtaji wangu nimeipata kutoka katika vikoba ambavyo nilijiunga mwaka 2020. Kwa kweli mambo ni mazuri na napenda kualika wale watu wenye wapenzi na vikoba wanaweza wakajiunga na kikoba cha Fata ambacho kwa kweli kina mpango mzuri wa maisha ya mtu individually na pia katika jamii.
Fika mezani, jaza karatasi yako uliopita mezani, jaza taarifa zako sahihi, jaza mtu aliokuleta, tumia NIDA yako kujaza taarifa.
Katika kikundi chetu cha Pofo tumekuwa tumetoa misaada ya jamii. Kwa mfano, kwa mwaka jana tulitembelea hospitali ya Mwananyamala tukaweza kutoa misaada kwa wagonjwa na kuwaweza kuwafariji katika hali ile ya ugonjwa.
Ukikusanya nyuma, andika umelipia kwa njia gani, aidha ni benki au ni simu.
Na pia tumekuwa tunafanya
Nyuma tu andika nimelipia benki, kwa nyuma nimelipia kupitia simu, andika kwa nyuma,
shughuli za birthday katika jumuiya yetu, kwa maana ya kila mwanachama anapokuwa na birthday huwa tunakwenda kwake, tunamchangia pesa, tunashiriki naye katika shughuli yake yeye ya kuzaliwa.
maana kuna watu waga wanavamia alafu hawajalipia. Na hiyo tunakutana na hasara kwanza.
Kwa hiyo mambo ni mazuri, na kwa kweli taasisi ya Fata imekuwa
Kwenye hiyo karatasi yako nimekupa onyesha taarifa zako ambazo umekuta mezani.
inaboreka mwaka baada ya mwaka.
Jaza taarifa za kitambulisho chako cha NIDA.
Mimi nilisikia hiyo kutokana na watu ambao tayari walishajiunga na pia walinishawishi, lakini mpaka sasa hivi nimeshaleta watu zaidi ya 5 katika taasisi hii na katika kikundi changu cha Pofo, na nitaendelea kufanya hivyo kwa sababu najua kuna manufaa na watu wengi wanafaidika na hivyo vitu.
Kama una NIDA unataka wakati wewe sahihi kama una nani una namba, lakini nyuma ya karatasi andika umelipia pesa ya group kwa njia gani, aidha ni benki au ni simu. Na tunafanya hivyo ili kuangalia ambao hawatahudhuria kurudisha pesa zao. Tumeelewana hapo eh? Ili tujue watu wangapi wamehudhuria, tunasajili watu wangapi.
Hata ukiweza kuongea na mtu mmoja mmoja atakuelezea namna gani amefaidika na kikundi cha Pofo na taasisi kwa ujumla.
Kwa andika nimelipia through benki, nimelipia through simu, andika kwa nyuma ya hiyo karatasi.
Asante sana.
Na jina.
Kwa majina mimi naitwa Rehema Nelson Sombi, by professional ni nesi, lakini mimi pia ndio mwanzilishi wa hii taasisi ya vikoba ambayo inaitwa Fata. Na kwenye hivi vikundi mimi ni kama katibu pia, na kwenye hiyo taasisi ni katibu pia. Kwa hiyo mimi ndo nasimamia vikundi vyote. Na leo hii tarehe 20 mwezi wa kwanza 2024 tuko hapa kwa ajili ya kutoa semina kwa ajili ya wanachama wapya ambao wanajiunga.
Na wanachama wameletwa kutoka sehemu mbalimbali kutokana na wanachama ambao wao walianza vikoba hivi 2017, wengine 18, inategemeana na muda. Kwa hiyo nao wakaona wawaite pamoja na rafiki zao na ndugu ili na wao waje kupata mafanikio. Vikundi vyetu hivi huwa kila mwaka sisi tunagawana faida. Pesa yetu huwa inabaki kwenye akaunti kama kawaida ambayo ni hisa, ila faida ile ndio tunagawana ambayo inatusaidia Disemba. Sisi katika taasisi yetu tunasema kwamba inapoingia Disemba kwenda Januari sisi tunaishi kwa raha, sio kama watu wengine wanavyoishi kwa shida. Maana tunakuwa tuna pesa ya ada, tunakuwa tuna pesa ya pango, wengine wanakuwa na pesa mbalimbali. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo jambo. Nashukuru Mungu pia nimeanzisha kitu ambacho sikutarajia kama ningesaidia watu katika maisha yao. Watu saizi wanaendesha makampuni makubwa kupitia vikoba vyetu. Kwa hiyo tunawashauri watu mbalimbali walioko Tanzania hata nje ya Tanzania wajiunge na vikoba au katika taasisi ya FATA. Asante.
Joakim Mowo ni meneja benki ya KCB Mbagala Branch. Leo tumekutana hapa Mwenge kwa dhumuni la kuwakutanisha wana vikundi wa FATA, lakini pia sisi kama benki tumeweza kuja hapa kuweza kufungua akaunti za wao wana vikundi na kuwapa elimu ya fedha. Kwa hiyo tumekutana hapa kuweza kutoa elimu ya fedha, lakini pia kuweza kutoa elimu ya kuhusiana na akaunti zetu za vikundi na pia kufungulisha akaunti wana vikundi ambao ni wapya. Hilo ndio dhumuni kubwa ambalo sisi limetuleta hapa kuweza kutuonyesha sisi na wanafata.
Mimi naitwa Dada Hanifa Sadiki Tarimo, ni mwenyekiti wa taasisi ya FATA VICOBA Endelevu. Leo tuko hapa katika ukumbi wa Suma JKT kwa ajili ya kusajili wanachama wapya katika taasisi yetu. Taasisi yetu sisi inajihusisha na vikundi vidogo vidogo vya kina mama, kina baba kwa ajili ya kupata maendeleo. Leo tuko kwa ajili ya kusajili wanachama wapya wa 2024. Kuanzia leo watakuwa wanachama wetu na kuendelea. Kwa hiyo tunasema sana karibuni FATA. Namba yangu ya simu ni 0712 563 563. Karibuni tujifunze kwa pamoja elimu ya vikoba. Vikoba vyetu ni endelevu na faida ziko nyingi nyingi. Karibuni sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.